Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ba'ith ar-rusul wal anbiya rahmatan lin-nas bin-nur al-mubin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله الطاهرين وصاحبته الخيرة المنتجبين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرحم الراحمين الأحد المنزه عن شبه المخلوقين، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول رب العالمين وسيد ولد آدم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، naendelea na sura Qaf na tulisimama jana katika aya 34 na 35. Tukirejea aya 3 4 hizi kabla hatujaendelea aya mpya inshallah, wacha tuzisome kwanza kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa biqalbin munib. Udkhuluha bisalam. Udkhuluha bisalam. Dhalika yawmul khulud. Lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Na aya hizi tulisoma jana, wa uzlifat aljannatu lilmuttaqina ghayra ba'id, na pepo italetwa itasogezwa karibu. Aljannatu uzlifat lilmuttaqina, kwa ajili liman lilmuttaqina, kwa wale wenye kuchamka wacha Mungu, haitakuwa mbali kwao. Ghaira ba'id, haiko mbali kabisa, haitakuwa mbali na wao. Halafu waambiwe hadha, mnaona mbele yenu pepo yale mlioahidiwa ndo haya tena. Hadha ma tuaduna, haya yale mlioahidiwa na Mola wenu na mtume wenu waliokuelezeni. Na kila mmoja atapata fursa ya kuingia peponi. Likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaib wajaa biqalbin munib. Na ukitazama sifa hizi lilmuttaqina, wacha Mungu hawa wanamcha Mwenyezi Mungu, bila shaka atatekeleza maamrisho yake na atajiepusha na makatazo yake na atatekeleza wajibu wake wote ya ibada na khuluqun hasan, tabia njema, na kila la kheri atafanya. Mcha Mungu lazima afanye haya. Lakini zaidi kuelezea, nasoma kuna wanapoingia lilmuttaqina, inna lilmuttaqina mafaza, wanafuzu wanapata pepo. Lakini halafu hapa, kwa hivyo wacha Mungu watafuzu. Na hizi sifa za wacha Mungu zinazotajwa nyingine hapa, ingawa taqwa inabeba kila kitu. Na watambua hii pepo yenu ghaira baida, iko mbali. Hadha ma tuaduna, haya ndio mlioahidiwa. Likulli, kwa kila awabin, awab, halafu hafidh, kila anaelekea kurudi kwa Mola wake akanyenyekea na kutekeleza maamrisho yake, awabin. Hafidh, yule anayejilinda, anajihifadhi na kila lililokuwa la maasi. Hafidh, maasi yote anajiepusha nayo, anajihifadhi, anahifadhi nafsi yake asiingie katika maasi. Na haya yanafuatia pamoja na khashyatu rahman bilghaib. Man, yule ambaye man khashiya rahmana bilghaib, jua kwamba wanajua huyu Rahman mwingi wa rehma, lakini hata hivyo takwa yao inawafanya wamche. Man khashiya rahmana bilghaib, mwenye kumwogopa Rahman.
Sema subhanahu wa ta'ala hapa katumia neno Rahman, na mara nyingi katika hisabu, katika picha zinazopigwa, video zinazochukuliwa katika mandhari ya peponi, motoni na peponi, na katika hisabu, mara nyingi hutumika neno Rahman, kwa sababu Mwenyezi Mungu hata anapohukumu hukumu yake yote kwa wingi wa rehma na fadhila zake, sio kwa ukali, sio kwa ukali. Na kule katika surati Naba tunasoma yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman. Sifatu Rahman, hukumu yote inayopita huko siku ya siku, yaumul maud, yote inakuwa kwa Arrahman. Na hata hivyo wako wengi watakaoingia pepo motoni mpaka moto unajaa, watakulu hal min mazid, na wengi watakaoingia peponi. Hata Mwenyezi Mungu umba viumbe vingine kwa ajili ya kuwatia peponi mpaka pepo zikajazwa insha Allah. Kwa hivyo hapa kwa kila mwenye sifa hizi pamoja na iman khashya rahmana bilghaib, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma, bilghaib, na hali ya kuwa hawamuoni. Na hii ndio stage kubwa ya ucha Mungu, ni kwamba humuoni Mwenyezi Mungu lakini unamuogopa. Man khashya rahmana bilghaib, na hiyo ndio inakuja takwa, na hiyo ndio inafikia mtu katika stage ya al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yarak. Unamwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona hivi mbele yako, wakati wewe humuoni, lakini yeye ndio anayekuona. Kwa hivyo unajua kwamba sasa hivi Mwenyezi Mungu ananiona, unajichunga. Man khashya rahmana bilghaib, na mtu ambaye anayefuata maelekezo ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku zote anapata yale yaliyokuwa sahihi ya kufuatwa, na kwa hivyo moyo wake mwenye kufuata ile imani iliyokuwa sahihi kama alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama ilivyokuja katika Qur'an na Sunna, huyu daima moyo wake utakuwa moyo uliokuwa safi, qalbin salim. Na qalbun salim siku zote unaelekea kwa Mola. Qalbun salim, moja katika step mambo ambayo yanamfanya mtu kuwa na qalb salim, anajua nini alaka baina yake na Mola wake. Kwa hivyo siku zote anamuogopa Mwenyezi Mungu. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, huku na hofu kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu la ya'manu makra Allah, hakuna mwenye kupata amani na Mwenyezi Mungu na tadabiru na mipango yake anayoipanga ila mwenyewe tu Mwenyezi Mungu. Kama Abubakar Siddiq anasema ni la uminu makra Allah walau kana ihda qadamayya fil janna, mguu mmoja ukishaingia peponi basi sina uhakika mpaka ni mguu wa pili pia uingie, utasema sasa nimeshaingia bisalam. Kwa hivyo mtu huyu daima atakuwa moyo wake unampeleka kwa Mola wake, daima anarudi kwa Mola wake. Munib anakuwa qalbi munib, ni moyo ambao unaorudi kwa Mwenyezi Mungu, unaoelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawa kullu min hadhi al-ashkhas, watu hawa wote hawa wataambiwa udkhuluha bisalam, ingieni kwa amani, ingieni peponi. Wassalam huwa salam, Allah huwa salam. Na alivyowakaribisha wataingia peponi kwa salama na amani, na tushaelezea jana kwa urefu. Dhalika yaumul khulud, hiyo ndio siku yenye kuanza milele, yanaanza kwa siku hiyo. Dhalika yaumul khulud, naam, maisha ya daima, kukaa huko peponi daima, katika starehe za peponi za daima. Na huko tena alafu waambiwe kwamba mnachokitaka mtapewa. Aya inasema nini? Aya ya 35, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Wao watapata kila wanachokitaka ndani yake peponi. Lahum ma yashauna fiha, Neema gani zilizokuwemo duniani ambazo binadamu anazijua na nyingi nzuri zaidi hazijui, na hizo anazozipata nashukuru kwa neema nyingi alizopewa. Leo ukitizama neema ya vyakula, matunda, unakwenda katika nchi unaona ajabu, kuna vyakula ambavyo sisi tena vizuri na hatujawahi kuvila maisha yetu. Ukienda Asia utapata cuisine, aina ya vyakula vya Asia. Ukienda Europe utaona makulati, ukienda Afrika, ukienda Amerika, ukienda wapi. Haya vyakula, neema alizoziteremsha Mwenyezi Mungu duniani mtu hazijui zote. Kefu neema za peponi tena. Ndio unapoona fala tadri nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, min qurrati a'yun, nafsi haijui yale waliowekewa, walioandaliwa yenye kuburudisha nyoyo, yenye kufurahisha macho. Hayo yaona. Kuna mambo ambayo wao la ainun ra'at, la jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala hatajampitikia kwamba kitu hichi kipo duniani. Chungu zima viko hali kama hiyo. Kefu ikifika na akhera, ambao vitu ambavyo havijashuka katika rehma za Mwenyezi Mungu, moja katika 199 kaziweka kwa ajili ya waja wake huko peponi. Rehma moja na tizama rehma zilivyokuwa nyingi duniani. Kwa hivyo unapoambiwa lahum ma yashauna fiha, naam. Na mara nyingi tuko maana tukisoma Qur'ani hatuambiwi janna mna hichi na hichi, utaambiwa mathalu jannati allati wu'ida lilmuttaqin, mfano tu kefu wao hakika wenyewe, mfano wa pepo ambao umeahidiwa peponi, ndani yake mnaichi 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 mnaichi. Subhanallah. Sasa kefu tupoona mbele yako wewe, utaomba utaomba, utaomba sema unachokitaka, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, kila aina vyakula, kila aina anasa na starehe utaomba wewe. Mbona huma yashauna, watapewa wanaovitaka. Semeni wewe unafikiri ukitaka chungwa au pera au nanasi au nini kama haya duniani? Hata kidogo. Ya huko special matunda, matunda yasoharibika, yaliokuwa na kila aina rangi na utamu na harufu na sura yake, umbo lake la matunda, kila aina. Tunda liko chini yako, ukisimama linakufuatia huko kwa juu, ukikaa linakushukia chini, ukijitupa unataka kulala linakuja mpaka chini. Wewe nyosha, hata unaja kunyosha mkono mbali, lahum yashauna, unachokitaka. Wenye kupenda madoriani tena huko mafenesi na kila aina vyakula. Na ukiwacha unafikiri madoriani huko yananuka, hayanuki ba special. Kwa hivyo lahum yashauna fiha, basi hivyo ndio mnavitaka. Viko kila anavyotaka. Naam, lahum ma yashauna fiha, bimaana fiha tujadu kulla shay'in ma yashaun, kula ma yashaun, kila unachotaka viko huko. Tayib, kuna vitu vimetajwa katika Qur'an na vitu visivyotajwa katika starehe za dunia, mbali za starehe za akhera, vimetajwa chungu zima. Kwa hivyo kuna vitu tunavijua na tusivyojua. Tayib, nataka nini tena bado? Nafsi za duniani tofauti na nafsi za peponi. Nafsi za duniani zinachakaa, nafsi za duniani amaratun bisu, zinaamrisha kufanya maovu. Nafsi za duniani fiha shahawat, matamanio. Nafsi za duniani lawama. Lakini nafsi za huko tofauti na nafsi za huko. Nufusu al-akhirah, nufus fi janna, ndizo ambazo zitaambiwa udkhuluha bisalam, ingieni kwa salama. Udkhuluha bisalam, hizo nafsi special, chochote kinachotaka kitapewa. Kula tashtahi hadha nafsi alkhalida, nafsi za milele, nafsi almuhayya lilaisha aljadida, nafsi zimepangwa, zimeandaliwa kwa ajili ya maisha mapya ya peponi ya milele. Hizi nafsi kila tupomaliza kusema wanachokitaka na wanavyoviona, wanachokifikiria wanakiona mbele yao, watambua ombeni, ombeni. Kila kilichokuwa katika akili zao wanavyotaka, watambua ombeni zaidi. Tayib, kwetu sisi ladaina almazid wa ladaina almazid, na sisi tuna zaidi.
Taban maulama katika kufikiria hii waladaina mazidi kitu gani, kwa mujibu wa istinbat yao, kufahamu kwao na kutafakar kwao na istintaji, namna gani wanavyoconclude kwamba vitakuwa vitu gani vya kheri zaidi. Kwa hivyo wanaona kwamba labda nini, labda hurun ain, labda aina vyakula vinginevyo, labda majumba makubwa, labda nini. Haya yote hayo wakitaka wamshapewa kabla, haijaji bado ladaina mazidi, wataambua ombeni bado, isaluni, nataka nini? Akaambia tunataka ridha yako ya Rab. Akaambia nimeshakupeni ridha yangu, si nimekutieni peponi, niambieni bado. Hatuna kitu tena, kuna kitu gani bado cha kukomba kuliko starehe zote hizi? Halafu akaambia radhi zangu nimekutieni peponi, wala hamna kufa huko, wala hamtotoka moja kwa moja. Halafu baadaye Mwenyezi Mungu yakshif uso wake wajhi karim, halafu anamtazama Mwenyezi Mungu, an-nadhratu ila wajhi al-karim. Hapo tena kila mmoja anasema hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kizuri zaidi kama an-nadhratu ila wajhihi al-karim, uso wake unapomtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ndio kubwa kabisa, hakuna tamu zaidi kuliko hilo, wala hakuna lilokuwa kubwa zaidi kuliko hilo. Kwa hivyo hapa an-nadhratu ila wajhi al-karim hiyo almazid, ambayo baadhi waliosema na ndio yenye uzito zaidi kwa kusudio la waladaina mazidi. Tukisha tukitoka hapa, Mwenyezi Mungu anaturejesha katika yale yaliyokuja kabla, kutuambia katika aya hii ya 36, wa kama ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil bilad hal min mahis inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Wa kama halakna, kam wa kam wa kam, wangapi na wangapi na wangapi. Wa kam ahlakna qablahum, kabla hao Makureish. Habari narudi tena kwa Makureish, ameelezea wangapi walioangamizwa huko nyuma. Wa kam halakna qablahum min qarnin, tunasema qarn manake miaka 100, na qarn umma zilizoishi katika miaka hii, bali qarni hutumika bimaana qurun, bimaana umam zilizoishi katika karne hizi. Annas alladhina yaishuna fi zamanin wahid, kama alivyoeleza maana alqarn, annas alladhina yaishuna fi zamanin wahid wa makanin wahid, watu wanaishi kwa wakati maalum, generation maalum, pahala maalum, hawa wanaitwa qarn. Unakuja baadaye miaka 40 mingine, 50 mingine, qurun mingine, miaka 100, 200 mingine, qurunan ukhra, yani qaumu nyinginezo. Kwa hivyo karne kama kwamba ni qaumu zilizoishi katika wakati fulani katika mji fulani. Naam. Wa kam ahlakna, wangapi? Na hii kam wangapi bimaana nyingi, karni nyingi. Wa kam halakna qablahum, kabla yao Makureish, umma ngapi? Ahlakna, tumeangamiza, tumeziangamiza. Qablahum, au hapa ni qablahum, yani kabla yao hawa Makureish. Na wengi wanajua mambo chungu zima ya umma zilizopita, na wanajua yaliyotokezea, si kwamba hawajui, wanasikia kwa ahli kitabu waliokuwa wameshushwa vitabu. Ukitazama katika Taurat na Injili na Zaburi, haya mengi walikuwa wanajua haya. Min qarnin, katika hizo karne, hum, hao watu wenyewe walioangamizwa, ashaddu minhum batsha, hawa walikuwa wana nguvu zaidi. Albatsh, nguvu, inna batsha rabbika lashadid, kukamata kwa Mwenyezi Mungu, kuumiza kwa Mwenyezi Mungu, kuadhibisha kwa Mwenyezi Mungu, nguvu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu, yote maana batsha, inna batsha rabbika lashadid. Kwa hivyo hao walikuwa nini? Hum ashaddu minhum batsha, walikuwa na nguvu zaidi kuliko hawa Makuraish. Quraish kitu gani? Si chochote Tena sitoshe, fanaqabu fil bilad, naqabu fil bilad, na maana naqabu, naqaba, naqub, alkharq fi shay, kuingia katika kupenetrate, kuingia au kutembea katika miji mbalimbali. Wamekwenda, wamezunguka huku na huku, wamefanya mambo makubwa makubwa katika dhulma na nini. Fakam min qaryatin, wangapi katika hawa. Wakam ahlakna qablahum min qarnin, vijiji vingapi tumeviangamiza. Mifano yapigwa qarya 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 na qaumu na qaumu na qaumu, bimaana moja kwamba wangapi katika hawa tumeangamiza. Min qarnin hum ashaddu minhum batsha. Tukisikia habari za Ad na Iram dhati al-imad, watu wa Iram, Ad Iram, namna gani alati lam yukhlaq mithluha fi albilad, hatujaumba mfano wao katika miji yote, jinsi walivyokuwa watu wakuza wenye nguvu, dhulma nyingi. Kadhalika Firaun, watu wa Thamud, Firaun dhul autad, walikuwa na jeshi kubwa na akajifanya Mungu. Walikuwa ashadu min Quraysh wote hawa, walikuwa ashadu batshan wa quwwa, walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao. Walikuwa hawa kama walivyotaja hapa nyuma, qaumu Firaun, ashabu al-aika, qaumu Tubba, ashabu ras, Thamud, Ad, kullu haulai uhliku, wote hawa wameangamizwa, wameangamizwa. Hawa walikuwa na njia ya kupenya na kukimbia wasiangamizwe. Firaun alipofika katikati ya bahari akazamishwa, alikuwa na njia ya kuweza kukimbia. Uliokuja upepo mkali wa kimbunga na mawe mawe, changarawe na kuwapiga waliopinduliwa juu chini, waliokuja wakazamishwa na maji, kaumu Nuh, maji ya mvua na maji ya bahari kupanda juu na wakazama wote. Kuna yote aliyepona katika hawa? Hakuna. Kwa hivyo aya inasema nini? Hal min mahis, hal min mahis, wapo miongoni mwao waliweza kukimbia? Hakuna, wote wameangamizwa. Hakuna njia ya kukimbia. La maljaa min Allahi illa ilayhi, hakuna pa kukimbilia ila kwake tu Allah. Kwa hivyo hawa hawajaweza kukimbia. Wallahu bikulli shay'in muhit, Mwenyezi Mungu anaozunguka wote, akiwatia mbaroni wote hawa na anaangamiza bila shaka. Ma wajadu min mahis, hakuna pahali pa kukimbia wala pa kupenya, hakuna pa kutoroka. Hizi sifa za kibinadamu, lakini kuna wengine wameweza kupenya wakakimbia, wengine wamekimbia adhabu. Binadamu hana uwezo wote wala kuweza ku control kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu anauliza hal min mahis, je, wako waliweza kukimbia? Hakuna. Bila shaka waliangamizwa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanaqabu fil bilad hal min mahis. Kwa hivyo maana aya ya 36, wa kam ahlakna qablahum min qarnin, na umma ngapi tumeziangamiza kabla yao. Hum, wao, ashaddu minhum batsha, walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao hawa Makureishi wanaokupinga na kukataa kufuata. Fanaqabu fil bilad, nao hizo kaumu zilizopita walitembelea katika nchi nyingi na kuingia katika miji mingi na kufanya dhulma nyingi na kufanya walioyafanya, kujiona wana nguvu sana. Hal min mahis, yuko aliweza kupenya adhabu yangu? Hakuna, wote walipata maangamizo. Inna fi dhalika la dhikra, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Inna fi dhalika, inna hakika, fi dhalika, katika hayo, hayo yepi hayo? Katika hayo mambo yote hadha ma tuliyat alaikum, hayo mliosomewa tokea mwanzo, kwanza tokea Qaf, bal ajibu an jaahum minhum mundhirun faqala alkafiruna hadha shay'un ajib Wakapinga, na Mwenyezi Mungu akaonesha ayat zake, uwezo wake, kudra ya kufanya hivi na hivi. Akaelezea kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabu rasi wa thamud wa ad wa fir'aun wa ikhwan lut. Wote hawa aina nane za kaumu zilizotajwa hapa, wote hawa ashabu aika wa qaumu tuba, wote hawa kullun kadhaba rusul, wote walikadhibisha mitume wakapata adabu zao, wakaangamizwa. Halafu akaelezea kwamba nini, kwamba sisi tumeshindwa, afaina bil khalqi al-awwal, tumeshindwa kuumba mara mwanzo, hata tushindwe kuwafufua. Akaelezea kudra ya Mwenyezi Mungu namna gani alivyoumba binadamu, na anajua kila anachokifikiri na kusema, na amali zao zote zinaandikwa. Halafu inapokuja mauti, kila mmoja anakufa, karne baada ya karne, wako wapi? Wote wako chini ya ardhi, wamezikwa. Kwa hivyo hapa yote kuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba inapokuja mtu akafa, baadaye aongojee siku ya kufufuliwa. Haya yote haya na kuelezea baada ya kufufuliwa na yale yatakayotokezea mbele ya haki, makafiri watapoletwa kwa ajili ya hisabu na kutumbukizwa motoni, na watu wa peponi starehe zote watakazozipata. Haya yote yaliokuja mpaka kufikia aya hii ya 36, aya 37 yasema inna hakika fi dhalika, katika haya yote tunaeleza aya zote 1 mpaka 35 mpaka aya 36, inna fi dhalika, haya yote haya la dhikra, bila shaka haya yote haya ni ukumbusho. La dhikra, la dhikra tad'u litadhakkur, inakuita inakuvutia katika nini? Kukaa ukapima, ukafikiri, ukataamal, ukarudia mambo haya, ukarudi kwa Mola wako, ukazingatia haya yote. Haya ni dhikra, lakini kwa nani? Si kwa kila mtu. Liman kana lahu qalb, liman kana lahu qalb, kwa yule ambaye mwenye moyo. Ya kila mtu ana moyo, sio? La, hapo sio mwenye kalbu, moyo hasa moyo ulioamini. Liman kana lahu qalb, liman kana lahu aql, akapima. Qalbi bi maana aql hapa sasa. Kwa yule mwenye akili akapima, atajua kwamba kweli kuna haja ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Liman wafaqahu Allah bil iman, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa tawfik kwa imani, haya yanakuwa dhikra kwake, ni kumbusho na kutaamal na kutafakar, akaona kweli kuna hatari, hebu nirudi kwa Mola wangu. Kwa hivyo imani yake inakuwa iman salim, iman qalbi munib. Kwa hivyo huyu liman kana lahu qalb au alqa sam'a, au alqa sam'a bimaana nini? Akatega sikio, intabaha waltafata wastamaa biinsat, akasikiliza kwa taratibu. Fadha qula alquran fastami'u lahu waansitu, kusikiliza na kutadabbar na kutafakar, halafu ukachukua hitimamu hima katika jambo hili na ukafuata yale yanayoelekezwa. Huyo ndio inamfaa dhikra, kumbusho huu. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, moyo tu la au alqa sama pia, au akatega sikio lake vizuri. Wa huwa shahid. Shahid hapa ameelezea bimaana hadhiru alqalb, moyo wake uko hadhir, unasikiliza, unashuhudia yale yanayosemwa, moyo unashtuka, masikio yanapopokea maneno, moyo unapiga. Inamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zinashtuka hivi, zinapiga kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Hawa liman kana lahu qalb, kwa yule mtu ambaye nini, liman kana lahu qalb au alqa sam' wa huwa shahid, na hali yeye mwenyewe anakuwa hadhir kwa akili yake, kwa moyo wake, kwa kila kitu chake hadhir, asije kuwa kama wale wanafiki wakikaa kwa Mtume SAW salam wakisikiliza anasema, wakiondoka anasema madha qala anifa, nini kasema hapa sasa hivi, alisema nini hivi pale, kama kwamba wala haiwashughulishi. Hao ndio wanafiki walipo, wanapokaa kwa Mtume SAW salam wanasikiliza, lakini hata hayati moyoni, wanaenda kufanya stizai baadaye. Amekuja katika Surat Muhammad anatuelezea aya hii yenye kusema katika Surat Muhammad katika aya ya 16 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minhum, na miongoni mwao Mara nyingi wa minhum hii miongoni mwao wanafiki, wa minhum man yastami'u ilaik, hukaa akakusikiliza, hata idha kharaju min indika, basi pale wanapotoka kwako, qalu lilladhina utul ilma, anaambia husemezana wale waliopewa ilmu, wacha Mungu wenye imani sahihi, wanasema utul ilma madha qala anifa, anasema kwani nini amesema sasa hivi Muhammad eh? Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ameshapigia muhuri nyoyo zao za kinafiki, hazitopata imani tena. Wattabau ahwaahum, wakafata matamanio yao, wakazama katika starehe zao na dunia yao. Hawa wanaongojea almunafiqina, ina almunafiqina fi darki alasfali min annar, moto wa stage ya chini kabisa huko inawasubiri. Kwa hivyo hapa anasemezwa wale watu waliotajwa juu na sifa za juu, udkhuluha bi salam dhalika yawm alkhulud, wale wazifat jannat lilmuttaqina ghayra ba'id. Wakaambiwa hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaib wa jaa biqalbin munib. Hawa siku zote hawa wako tayari kuchukua, inakuwa haya maneno dhalika yote inakuwa dhikra kwa aina hii ya watu, inakuwa wao inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam' wa huwa shahid, liman kana lahu qalbun hayy walmayitu mayitu al-ahya, almayitu mayitu al-ahya, falokufa ni wale waliokufa na hali wako hai, nyoyo zao zimekufa. La yasma'u, hasikii kabisa. La yasma'u nasaih, nyoyo zao hazisikii nasaha zozote. Naam, kwa hivyo inshallah tutasita hapa, time imeshafika. Tumewacha kesho ya aya 38 ina maelezo mengi, kwa hivyo nimeona bora niwache kesho. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Inshallah kesho tutaelezea vizuri. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam.